Kauli hiyo imetolewa Baraza la Mji Chake Chake na mkuu wa miradi ya taasisi ya Milele Zanzibar Foundation Khadija Ahmed Sharifu kwenye sherehe ya kuwazadia wanafunzi waliopasi michipuo na vipawa wa darasa la 6 kutoka skuli ya Mnarani, Michenzani, Pujini na Sizini na kukabidhi shilingi 800,000 kwa skuli ya Mnarani ambayo imefanya vizuri zaidi.
Lakini kuna ujuzi ambao haya masomo yote ambayo unayasoma ndio yatakusaidia kupeleka mbele zaidi, hasa katika kipindi hichi ambacho tunakwenda mbele, kwa sababu tunawasomesha watoto wetu waweze kuingia katika ulimwengu wa kazi. Ulimwengu wa kazi sasa hivi uko tofauti na hata mwaka tu uliopita, na uko tofauti na miaka 10 iliyopita, na utakuwa tofauti na mwaka unaokuja. Kila hatua tunapokwenda, kazi zetu za kawaida zinabadilika.
Kwa upande wake, meneja ya taasisi ya Milele Zanzibar Foundation Abdallah Said Abdallah amesema tokea taasisi hiyo wekeze katika suala la elimu imeleta mabadiliko makubwa ya ufaulu kwa wanafunzi katika mitihani yao mbalimbali.
Watoto wamefanya kazi, lakini walimu wamejipinda vya kutosha, lakini na wazee wamesaidia nguvu zao. Ni imani yangu kwamba bidii hii tutaiendeleza, hatutobeteka kwa hapo.
Akitoa nasaha zake, kaimu afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Suleiman Hamadi Suleiman amepongeza taasisi ya Milele na kuwataka wanafunzi hao kuongeza juhudi katika masomo yao ili wafanye vizuri katika mitihani yao ya taifa.
Sasa na sisi tuna wajibu wa kukaza buti, tusirudi nyuma, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Akitoa na shukurani, Mwalimu Ali Masudi Ali kutoka skuli ya Mnarani na Abdurrahmani kutoka skuli ya Fidel Castro wamesema:
Tunakushukuru sana Milele Zanzibar Foundation kwa jicho la upeo kuweza kuyaona haya mazingira na mkaweza mkayatatua katika hali moja na nyingine.